Nguvu ya maneno yako. Kwenye hii episode ninaenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza ujasiri, imani na mvuto unaohitaji kwa ajili ya kupata mafanikio na utajiri kwa kutumia maneno yako. Hii kanuni sio kitu ambacho binafsi najiuliza uliza, kwa sababu nilifundishwa, nikaiapply na nikaishuhudia ikileta matokeo makubwa sana kwenye maisha yangu. Chochote kile ambacho unahitaji kukipata, labda ni kuuza sana, unahitaji kuongeza kipato, unahitaji kutengeneza ujasiri, unahitaji kutengeneza positivity kwenye mawazo yako, unaweza ukatumia maneno yako kuvifanya hivyo vitu. Kabla ya kukufundisha ni kwa namna gani unaweza ukatumia maneno yako kufanikisha hivyo vitu, naomba kwanza tuangalie vitu viwili vya msingi. Cha kwanza, unatakiwa kufanya operation binafsi. Watu wengi huwa wana kawaida ya kujifunza kitu kipya kabla ya kudili na kile cha zamani ambacho kinawakwamisha. Kabla hauja learn something new, you have to unlearn kile cha zamani ulichofundishwa ambacho kinakukwamisha. Na ndio hapa kwenye hii operation unaotakiwa kuifanya, kwa sababu kuna maneno ulisikia, kuna maneno uliambiwa, kuna maneno uliyasoma, na kuna maneno umekuwa na kawaida ya kujiambia. Haya yote kwa pamoja yanafanya kazi kinyume na wewe, na kwa namna moja au nyingine yanakukwamisha. Ukweli ni kwamba matokeo yote ambayo unayapata sasa hivi kwenye maisha yako ni jumla ya maneno ambayo yako ndani yako. Tuanze na maneno uliyosikia. Kama wewe umetokea kwenye familia ambazo umekuwa unasikia sentensi kama hizi: sisi sio matajiri, usitumie sukari ovyo ovyo, baba yako hana hela, pesa hazipandwi kwenye mti, pesa haziokotwi, usitumie sijui nini vibaya kwa sababu hatuna hela. Kama umekuwa unasikia maneno kama haya tena na tena tena na tena, taratibu haya maneno yanaanza kuumbika ndani yako, kwa sababu lazima uelewe wewe una mind za aina mbili, una ufahamu aina mbili. Una ufahamu unaitwa conscious mind, alafu una ufahamu unaitwa unconscious mind. Kwenye conscious mind ndio una uwezo wa kujaji hiki kitu ni kweli au sio kweli. Lakini kitu unapokuwa unakisikia tena na tena kwa kujirudia rudia, kinazungumzwa mbaya zaidi kiwe kinazungumzwa na watu ambao unawaamini, neno lao haliwezi likaja kwenye akili zako afu ukawa na ile awareness ya kujiuliza hiki kitu ni kweli au sio kweli. Mtu kama mzazi wako, mwalimu wako, kiongozi wako anazungumza kitu tena na tena, lile neno linapenya moja kwa moja, linaenda kwenye subconscious mind. Likifika kwenye subconscious mind linakaa pale. Likikaa hapo inakuwa ndio namna yako ya kuyaona maisha. Kwa hiyo kuna watu mpaka sasa hivi wanapambana sana kutafuta pesa, wanapambana sana kufanya biashara, wanapambana sana kuweka bidii kwenye mambo yao, lakini ndani yao wanaamini pesa hakuna. Hakuna pesa za kumtosha kila mtu. Hakuna pesa kiasi kwamba na yeye anaweza akapata. Hakuna pesa kiasi kwamba anaweza akauza sana. Kwa hiyo japokuwa anatia bidii, lakini ndani yake haamini. Ni kitu hatari sana, kwa sababu unapokuwa na hali kama hiyo kwenye maazimio yako na mawazo yako mwenyewe, umesema kwamba nataka kuongeza kipato, lakini ndani yako, ndani kabisa kuna wazo ambalo linakuambia kwamba hakuna pesa ya kumtosha kila mtu. Unakuwa double minded man, mtu ambaye una fikra mbili tofauti. Mara zote hizo fikra mbili zitakuwa zinakinzana. Wakati upande mmoja unaamini natakiwa kupambana, upande wa pili unasema hata nikipambana siwezi kupata. It is very risky kuwa kwenye hiyo stage. Kwa hiyo hiyo inatokana na maneno ambayo umeyasikia, maneno ambayo walikuwa wanaongea watu waliokuzunguka. Sasa ni kazi yako wewe kujiuliza, mazungumzo uliokuwa unayasikia kutoka kwa wazazi, kwa ndugu, jamii iliyokuzunguka, marafiki, walimu, yanakuempower wewe kuweza kufanikiwa, yanakupa nafasi kuona kwamba unaweza ukapata vitu ambavyo unatamani kuvipata. Kama hayakupi nafasi, Unatakiwa kufanya operation na kuanza kugundua hayo maneno uliyoyasikia ni nini, na uanze kujiuliza maswali. Hiki kitu ni kweli? Hiki kitu kiko hivi? Kama haiko hivyo, yaondoe kabisa ndani yako. Maina ya pili ya maneno ni maneno ambayo uliambiwa. Kuna vitu wewe umeambiwa direct kuhusu wewe. Mimi nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa nina moto sana wa kutaka kuwa mkufunzi na mshauri. Kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa namwamini sana akaniambia hauwezi ukafanya maisha kwa kuzungumza. Sasa yule mtu wakati anaongea kile kitu, sidhani kama alikuwa anajua impact kitakayoileta kwenye maisha yangu, kwa sababu yeye aliongea tu kama anaongea, anatoa opinion yake, lakini mimi kile kitu ndo ilikuwa conclusion kwamba siwezi kutoboa kwenye ulimwengu. Kwa hiyo niliacha kufanya kila kitu. Ilinichukua miaka mingine 5 kuja kuweza kurudi kwenye ile hali ambayo nilikuwa nayo wakati ule, wakati namsikia ule mtu ananiambia kile kitu. Kwa hiyo kuna maneno ambayo umeambiwa. Kuna wengine waliambiwa wewe ni mbaya, wewe una tumbo kubwa, wewe una sura mbaya, wewe hauwezi kufanikiwa, hauna akili, wewe nini labda hauwezi kufika mbali kwenye maisha yako. Kwa hiyo yale maneno ambayo umeambiwa yanakuwa yanakuhubiri ndani yako. Unajaribu kupambana kwenye kitu fulani, lakini ndani yako unakuwa unakumbuka kuna mtu aliniambia siwezi kufanikiwa. Hauwezi kwenda umbali zaidi wa maneno ambayo yamekuwekea ukomo kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa kuanza kuquestion haya maneno. Ni kweli hiki kitu? Kwa nini nakwambia unatakiwa kuya question? Unatakiwa kujiuliza maswali kwa sababu neno linaondolewa na neno. Maneno uliyoambiwa ambayo yanakutolea nguvu yanaondolewa na maneno ambayo utaambiwa ama utajiambia yatakayokupa nguvu. Kwa hiyo kama kuna maneno kama hayo, unatakiwa kuanza kuya question na kutafuta maneno mengine kuyaondoa yale maneno ambayo yako kwenye maisha yako. Maneno mengine ambayo yako ndani yako ni maneno ambayo umesoma kupitia kwenye vitabu, shule, labda kitabu ulisoma mtaani. Maneno yote haya ambayo umesoma yametengeneza makazi kwenye fahamu zako. Kwa mfano, moja kati ya theory ya hatari sana ambayo watu wengi tumeisoma tukiwa shule ni ile ya mwanadamu alikotokea, kwamba mwanadamu ametokana na evolution ya nyani na sokwe ambao walibadilika kwa miaka na miaka miaka, then wakaja kuwa mwanadamu. Ile theory wewe unaisoma tu kama somo darasani, lakini nguvu ya ile theory inakuondolea picha ya thamani halisi ya mwanadamu, inakuondoa kwenye ukuu ambao Mungu amekuumba nao, na inakuweka sehemu wewe unaanza kujiona hauna tofauti na wanyama. By the way, ndio maana watu wengi huwa wana accept hili wazo pale ambapo unakuta mtu ameshukia anasema, binadamu ni kama mnyama, ise mimi ni mnyama. No, binadamu hayuko kama mnyama. Mnyama ni level ya chini sana kwa mwanadamu, kwa sababu Mungu the way ambavyo amemuumba mtu, amemuumba kwa asilimia nyingi sana kama yeye kuliko viumbe wengine wote. Kwa hiyo wewe haujatokana na wanyama, wewe sio kiumbe hai. Yeah, you have to know that. Wewe sio kiumbe hai, wewe ni zaidi ya kiumbe hai. Kiumbe hai ni kiumbe ambacho kinapumua tu. Wewe sio kiumbe kwa sababu tu unapumua. Ndani yako kuna roho ya kimungu. Maneno ya mwisho ambayo unatakiwa kuyabadilisha ni maneno ambayo unajiambia mwenyewe. Sentensi yenye nguvu kuliko zote kwenye lugha zote duniani ni mimi ni. Kwa sababu chochote ambacho unakiweka mbele ya mimi ni kina nguvu ya kuharibu maisha yako au kutengeneza maisha yako. Kama utaanza kujiambia leo hii, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, itahitaji ujiambie tena na tena tena na tena. Itafika sehemu kuna kama kamba fulani kichwani kwako itakatika nda. Ile kamba ndo ilikuwa ukomo wa kile ambacho unakiona kuhusu wewe, ukomo wa umbali gani unaweza kwenda. Ile kamba ikikatika, ukaanza kukubali kila kitu kinachohusiana na matajiri, automatically utajiri utakuja kwenye maisha yako kwa haraka sana. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ukielewa ni hizi kanuni mbili ambazo zinafanya kazi kwa kiwango cha juu kwenye maisha yetu. Ni kanuni ambazo ukizitumia vizuri zitakupa kila kitu ambacho unakihitaji. Kanuni ya kwanza inaitwa the law of manifestation. Hii kanuni inasema mtu hapati kitu ambacho anakitaka, ila anapata kitu ambacho amefanyika.
Matokeo yote ambayo unaweza ukayapata kwenye maisha yako ni kitu ambacho tayari umeshafanyika. Kwa maana nyingine, kila kitu ambacho unakipata nje yako tayari umeshafanyika ndani yako. Ndio maana hauwezi ukapata matokeo ya kuonyesha tabia za ujasiri, tabia za kujiamini, tabia za kujikubali kama ndani yako haujajikubali. Kosa kubwa wanaolifanya watu wengi ni kujaribu kuamini kwamba nitakapofanya hiki na hiki ndo nitaanza kujiamini. No, hauanzi kujiamini baada ya kuonyesha matokeo ya kujiamini. Unakamilika kwenye kujiamini ndani yako, ndio unapata nguvu ya kwenda kufanya vitu vya kujiamini. Hauanzi kuuza sana baada ya kufanya mauzo. Unaanza kuwa muuzaji baada ya kuamini ndani yako kwamba ni kweli mimi ni muuzaji, ninachokiuza ni cha thamani, ninachokiuza ni cha uhakika, na kila mtu ambaye ni mteja kwenye hiki kitu anapaswa kukipata hiki kitu. Hiyo imani ikikamilika, ikawa grounded ndani ya moyo wako, kukawa hakuna wasiwasi, kuuza ni kitu ambacho kitakuwa chepesi kuliko kawaida kwenye maisha yako. Kwa hiyo the law of manifestation inasema mtu hapati kitu ambacho anatamani kukipata, anapata kitu ambacho amefanyika tayari ndani mwake. Na vitu ambavyo umefanyika ndani yako ndio hayo maneno, kwa sababu hisia zako ni maneno, imani yako ni maneno, mawazo yako ni maneno. Kanuni ya pili inaitwa the law of attraction. The law of attraction inasema mtu hana uwezo wa kukivuta kitu ambacho hakiko ndani yake. Matajiri, marafiki ambao unawa attract kuja kwenye maisha yako wanatokana na kitu ambacho kimeshafanyika ndani yako. Yaani kuna aina fulani ya mtu umekuwa ndio ambayo inavuta watu wa aina yako. In fact hata kwenye mahusiano, mimi ni mwanaume naelewa hii kanuni. Kama mwanaume haujiamini, haujikubali, haujipendi, hauwezi ukafanikiwa kumuattract mwanamke ambaye anajikubali, anajiamini, anajipenda, anajielewa. Chunguza wanaume wote, utakuja kugundua hicho kitu. Mwanaume yoyote ambaye ana brokenness, ana udhaifu fulani ndani yake, anatafuta wanawake wa aina hiyo, kwa sababu wao ndio ambao wanamfanya yeye ajisikie vizuri, ajione mwanaume akiwa mbele zao. Kwa hiyo kanuni ya the law of attraction inasema mtu hana uwezo wa kukivutia kitu kwake ambacho yeye hana, yeye hajafanyika. So, jinsi ya kutumia maneno yako. Kuna njia mbili za msingi ambazo unaweza ukazitumia kufanikisha hili jambo. Njia ya kwanza ni kwa kuandika maneno kila siku, aidha asubuhi au jioni, au asubuhi na jioni. Unafanyaje? Unachukua peni na karatasi, lakini nashauri zaidi kama unaweza ukanunua daftari kama la msomi. Mimi napenda sana daftari la msomi, urefu wake uko vizuri na karatasi zake ni nyingi. Alafu unaanza kuandika maneno ambayo wewe unataka vile vitu vianze kutokea kwenye maisha yako. Kwa mfano, unaanza kuandika mimi ni tajiri. Alafu baada ya ile sentensi mimi ni tajiri, unaandika sentensi nyingine kama 4 au 5 ambazo zinakuwa zinaelezea ni kwa namna gani wewe ni tajiri. Labda mimi ni tajiri, akili zangu ni za kitajiri, mawazo yangu ni ya kitajiri, kila kitu ambacho ninakifanya kitafanikiwa. Napokea pesa kutoka pande zote za nchi, napokea pesa kutoka mashariki, napokea pesa kutoka magharibi, napokea pesa kutoka kaskazini, napokea pesa kutoka kusini. Nalipwa pesa na watu mbalimbali. Watu wananipenda, mimi ni tajiri. Sentensi ya pili unaandika mimi ni jasiri. Alafu unaelezea maelezo ambayo yana justify wewe ni jasiri kwa namna gani. Labda ninaukubali uwezo wangu, ninaiamini sauti yangu, ninaamini maarifa ambayo niko nayo. Vitu ambavyo nimefanikiwa kuvipata vinanionyesha mimi ni mtu mwenye uwezo, mimi ni jasiri, najiamini na najikubali. Kwa hiyo unakuwa unaandika hivyo vitu kwa mkono, unaandika hivyo vitu kwa mkono. Unaweza ukatengeneza listi ya vitu kati ya 10 mpaka 20 ukavifanyia kwanza kazi kwa muda wa siku 21 hadi 90 kwa muendelezo. Nikuhakikishie, kama utaijaribu hii kanuni na usipate matokeo yoyote, mimi nitakupa namba zangu za simu, uje unikamate unipeleke polisi, kwa sababu nitakuwa nimekudanganya. Lakini kama utaitumia na kupata matokeo. Tafuta sehemu ambako kuna kusudi zuri, kusudi la Mungu, katoe sadaka hapo, kwa sababu utakuwa umefanikiwa sana. Namna ya pili ambayo unaweza ukaitumia hii kanuni kupata matokeo ni kwa kuzungumza wewe na wewe mwenyewe. Na mimi nashauri sana, kama una kioo kikubwa ambacho kinatosha wewe kuweza kujiona na kuzungumza na wewe mwenyewe, ni vizuri sana. Unajua, ukiwa na hofu hofu, hata wewe mwenyewe kujitazama kwenye kioo ni kama unajishtukia. Macho ya binadamu yana hisia za ajabu sana. Nikuhakikishie, unaweza ukajionea aibu wewe mwenyewe ukiwa unajitazama kwenye kioo. Lakini nguvu ya hili zoezi, unapokuwa unazungumza na wewe mwenyewe, unaye yule mtu ambaye unamuona kwenye kioo, wewe unamwambia haya maneno, inafanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Sasa hii utakuwa usemi mimi ni, unamwambia yule mtu, wewe ni tajiri blaza, na kuona ukifanikiwa, wewe ni mtu, watu wanakupenda. Kadiri ambavyo unaendelea kuzungumza na yule mtu, ndio ambavyo unaendelea kutengeneza lijitu ndani yako. Itafika level hilo lijitu litakuwa limekamilika, limekomaa, liko tayari kufesi ulimwengu na kupata matokeo ambayo umekuwa ukiyatengeneza sirini kuyaleta hadharani. Na kuhakikishia, kama utaitumia hii kanuni kwa ufanisi, haitakuangusha, haitakufelisha na haitakudanganya. Haijawahi kufeli hii kanuni. Ni kanuni yenye nguvu, ni kanuni yenye uwezo na inaleta matokeo kila sehemu ambapo inakuwa applied. Kama utapenda kupata msaada wangu, mimi naweza nikakusaidia kutengeneza haya maneno na kukudirect ni kwa namna gani unaweza ukayatumia, pia kukusaidia kukufuatilia kuweza kuyatumia. Utanicheck kwenye namba za simu ambazo ziko kwenye description hapo. Tafurahi kufanya kazi na wewe. Thank you so much for having me. Tukutane kwenye session inayokuja.